Kama una ndugu yako mgonjwa yoyote yule, anaumwa ugonjwa wowote, Bwana Yesu asifiwe, kamfunike. Unanisikia? Kama ana mapepo utaona atafunguliwa hapo hapo. Unanisikia? Walokole, mnanielewa? Sio maigizo, unanielewa? Kama upo huko una ndugu yako ana shida na una kitambaa, una kanga au una shuka, alichonielekeza Mungu niombee shuka au kitenge au kanga, ili ya kwamba mtu akaweke kichwani mwake. Wakati unaweka hivi kichwani mwako, kichwa chako shetani alikuwa amekichanganya, huwezi ukaona mbele, amekuchanganya kwa mambo mengi, huwezi ukaona hata maono, na amefunga mambo mengi kwako. Baada ya kulalia tu hivi, Mungu aliniambia anaenda kufungua maisha yako. Na kama una mgonjwa yoyote yule, mgonjwa anaumwa ugonjwa wowote, hata kama ana kansa, umesema ana kansa iwe kwenye shingo, iwe sehemu yoyote, chukua kitambaa chako au nguo yako yoyote hapo hapo ulipo, alafu utaenda kumwekea ndugu yako. Baada ya maombi haya anaenda kufunguliwa, awe amerogwa, anaenda kufunguliwa. Na utanitafuta kwa namba ya 0659 72 03 51. Huko utanitafuta huko, lakini Bwana anaenda kufanya. Usiwe na hofu, wewe chukua. Hata kama una mashaka, nenda kajaribu. Naenda kuomba sasa. Ninakushukuru Mungu uliyeumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, El Shaddai, El Kibo. Baba, asante kwa ajili ya maneno yako ambayo ulinisemesha ya kwamba watoto wako waje na nguo za kwao, waje na vitenge, wenye vitenge, kanga au wenye shuka. Na ukasema hatima ya maisha ya mtu iko kwenye kitanda pale anapolala, maana wachawi wanaroga usiku na wanaroga watu kwenye vitanda vyao. Ukasema baada ya kuchukua wataweka kwenye vitanda vyao, na Bwana umesema utaanza kufungua akili zao, utaanza kufungua mambo yao. Bwana, ninaomba kwa ajili ya hawa wengine wanaofuatilia kwa njia ya mitandao, au ambao Bwana wameamini, ninanena tena nguvu yako na uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Wenye kansa wanaenda kupona kansa, wenye ukimwi wanaenda kupona ukimwi, wale wanaotaka ndoa wanaenda kupata ndoa zao, waliokamatwa na mapepo, mapepo yanaenda kuachia. Wengine wamezoea wanaroga usiku, lakini usiku wa leo watakapoingia kwenye ile nyumba watakuta moto wako usiokuwa wa kawaida. Bwana asante, maana kibali kitakuwa juu ya watoto wako na neema yako kubwa isiyokuwa ya kawaida itaambatana na wao. Nimeomba na kushukuru, asante kwa neema yako na nguvu zako katika jina la Yesu. Mezi kabara Baba. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Mankitarogetistabaro. Rodoshkedihantoshkedi. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Nguvu ya uponyaji, miujiza katika jina la Yesu. Nguvu ya uponyaji, miujiza, kibali katika jina la Yesu. Uponyaji, miujiza, kibali. Rabo ketista barote. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Rabostara. In Jesus name. In Jesus name. Mandoshkedi aloboste. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Rabo shekebekota. Rinta robeste. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Mando rikaboste.
In Jesus' name. Favor and your power. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa nguvu yako ambayo ni kama radi, inaenda kulamba kila uchawi, inaenda kulamba kila magonjwa. Asante, kibali chako kipo kwa watoto wako. Nimeachilia nguvu zako kwenye madhabahu hii. Thank you Holy Spirit. Mando sekete bela baba. Na wakati unaichukua hii nguvu, unachukua hii nguo, utaona nguvu ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Come and take. Njoo uchukue nguo yako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante mwenye nguvu. Asante mwenye nguvu. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Mande kete bogaba. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Mande rikaboste. Rikebosta rakandeske diabarasta. Kama hujaokoka na unatamani kuokoka,